Changamoto zipo of course, lakini sio changamoto za kushindwa kuendesha bunge.
Ya mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa, na hapa nipo na mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga. Na Mheshimiwa, karibu sana Uhondo Online TV.
Asante sana, na mimi nashukuru kuweko leo hapa.
Ni mwenyekiti wa bunge na fikiri bunge hili la 12 lina damu nyingi sana changa. Wabunge wengi ni wale wabunge wapya ambao wameingia kwa awamu hii ya kwanza, wametoka majimboni wakiwa na damu zimechamuka. Changamoto iko wapi kuonyesha bunge la vijana wengi zaidi?
Ya, changamoto zipo of course, lakini sio changamoto za kushindwa kuendesha bunge, kwa sababu changamoto kubwa inayoonekana ni wabunge wengi ni wapya na bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Mara nyingi sana utaratibu na busara zinatumika, lakini mara nyingi tunatumia kanuni zetu za bunge, ambapo wabunge wengi wanaokuja na hasa hao tunaosema vijana ni wachache sana ambao wanazifuata kanuni au kuzielewa sana. Lakini kadri muda unavyokwenda wanaendelea kuzisoma na pia sisi tunaendelea kuwakumbusha. Yote anayekuwa mbele pale anakumbusha kwamba kanuni hiyo inatumika hivi au hapa unatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, nafikiri kwa mwaka huu wa pili unaingia, basi itakuwa hali inaenda vizuri zaidi kwa upande huo.
Kwa miongozo ni mingi sana zaidi.
Miongozo inaweza kuwa, lakini sio sana kama ambavyo utaratibu au kanuni zinavyoweza kukiukwa kwa namna mbalimbali. Yani mtu anaweza asijue hii kanuni au saa nyingine akajua, lakini akaona kwamba naweza nikafanya hivi ikawa ni sawa tu. Kwa hiyo inabidi kuwakumbusha kila mara. Kwa hiyo wanapokumbushwa wanajirekebisha. Kwa hiyo hakuna ugumu sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia pia mvutano uko ndani kwa ndani, sio nje sasa, kwa sababu hata CCM majority ni wengi sana. Kwa hiyo mvutano uko ndani kwa ndani, yani sisi wenyewe kwa wenyewe, na nini vizuri, kwa sababu kuwa chama kimoja sio sababu ya kukaa kimya, lakini na sisi tuna wajibu wa kuzungumza. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kwa hata sisi wenyewe chama tawala kuweza kusimama na kusema yale ambayo tunaona yana haki ya kushauriwa serikali.
Ulikuwa mwenyekiti wa bunge toka bunge la 11, sasa la 12. Siri ni nini? Mara mbili mfululizo, bunge la 11 alikuwa mwenyekiti, bunge la 12 bado alikuwa mwenyekiti. Unadhani una sifa zipi za ziada pengine? Unadhani wapi unakuwa na nani zaidi?
Unajua kujipima mwenyewe mtu sio rahisi lakini kwa sababu unaona najitahidi na sioni pale nilipokosea haswa. Kwa hiyo nafikiri ndio maana wakaniamini tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo kadri ninavyozoea kufanya kazi zangu, basi na uzoefu unakuja na uwezo unakuwa unaongezeka zaidi.
Umewahi kuwaza kugombea jimbo Zanzibar?
Ni jambo linalowazika, lakini kwa nafasi nilionayo mimi nitakuwa nimewakwaza sana jumuiya ya wazazi Tanzania ambao bado wanaendelea kuniamini, na ni jumuiya ambayo ina viti vichache sana bungeni. Tuna viti viwili tu, kimoja kutoka Zanzibar, kimoja kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo bado wanaendelea kuniamini na mimi naendelea kujiaminisha, lakini itapofika wakati wakitoa ruhusa wao wa kusema bwana endelea, basi naweza kuendelea, lakini siwezi kuwavunja moyo kiasi hicho kwa sababu ndio kwanza kipindi cha pili.
Mheshimiwa Giga, juzi Mheshimiwa Rais amefungua mkutano hapa Dodoma unaojumuisha vyama vingi vya siasa. Lengo ni kujadili mambo kadha kadha kwa maslahi ya taifa, lakini kubwa zaidi ni mambo ya demokrasia na haki na mambo kama hayo. Lakini swala kubwa ambalo limekuwa liko kwa Tanzania wengi ni swala zima la wapinzani. Vyama vya wapinzani vingi vimekuwa vikilalamika kuminywa kwa demokrasia, mambo mengi. Kwamba mara nyingi tumekuwa tukishuhudia vyama vya wapinzani vinaingia kwenye corruption na naamini na chama cha naamini na serikali. Hivi Mheshimiwa Giga, unadhani kosa kubwa la wapinzani ni lipi? Unadhani wapinzani wanakosea wapi zaidi ili mpaka waingie kwenye mgongano na serikali mara kwa mara, si awamu ya 6, si awamu ya 5, si awamu ya hivyo?
Mimi nafikiri kwanza suala la demokrasia ya vyama vingi ni suala ambalo haliwezi kukwepeka ulimwenguni sasa hivi na ni haki ya kila mtu. Demokrasia ina uwanja mpana. Kwa hiyo na hata wakati wa Mwalimu Nyerere alitoa fursa hiyo akasema hakuna mbadala ila kuingia kwenye vyama vingi. Na mimi kwa upande wangu kama kiongozi, kama mwanasiasa, kama vyovyote itavyokuwa mwanajamii, siasa si uhasama au vyama vingi si uhasama wala uadui. Vyama vingi ni mawazo mbadala ambayo serikali inaweza kupokea kwa namna ambayo ni sahihi, kwa kufuata utaratibu, kwa kufuata sheria za nchi, kwa kufuata na miongozo ya nchi.
Lakini tunapotaka kufanya jambo lolote kwa nguvu, kwa mabavu, hakutokuwa na mafanikio kwa namna yoyote. Lakini tunapotumia upendo, lugha nzuri na utaratibu uliowekwa, sidhani kama watakosea. Na nafikiri lengo la jana juzi kongamano kufunguliwa na Mheshimiwa Rais na dira yake inaelekea huko kwamba tuache tulikotoka, kama tulikuwa tunakwazana sana, hebu tuanze upya. Sasa hii kuanza upya hii mimi ninaikubali, lakini endapo tutakuwa na upendo wa dhati kwa nchi yetu, lakini pia na nia thabiti kwa pande zote, kwa serikali lakini pia kwa
Okay. Kwa vyama.
vyama vingine ya.
Okay. Nafasi ya bunge ni kubwa, lakini pia na mwenyekiti wa bunge ni kubwa sana. Wengi wanadhani watu wanapata nafasi hizi hata maisha yao ya nyuma kwa lazima wanatoka kwenye mteremko tu kwamba wao si wana yani connection zaidi. Giga ametoka kwenye mazingira yapi kifamilia zaidi? Yani Giga ametoka yani kwanza siasa mpaka ameingia kwenye siasa leo hii mwenyekiti wa bunge, background ya Giga kimaisha tu kwanza ni nani?
Kwa kweli ukitaka kujua kila kiongozi ukijaribu kumuuliza ametokea wapi, hakuna historia rahisi. Hasa kwa mimi ambaye kwenye siasa sina mtu yoyote ambaye ninamuelewa, yani sina family background ya mtu yoyote kwenye siasa. Kwa hiyo utakuta ugumu wake ni tofauti na yule ambaye baba yake au babu yake au shangazi yake au mama yake alikuwa kwenye siasa. Mimi sina mama wala jamaa yoyote kwenye siasa. Nimeingia mimi kama mimi kwa kupambana mimi mwenyewe, ambaye nimetoka kama mama wa nyumbani na nikaingia kwenye siasa. Ingawa siasa nilikuwa ni iko kwenye damu yangu toka udogoni kwangu, lakini nimetoka nyumbani nikiwa na watoto tayari watano ndio nimeingia kwenye siasa. Ya, wakati na miaka 40.
Okay.
Ndio.
Na ni labda pengine jambo ambalo likusukuma kwenye siasa sasa ni nini ambalo likusukuma zaidi uingie kwenye masuala ya kisiasa?
Jambo lililonisukuma kuingia kwenye siasa, pamoja na kwamba mimi nilikuwa napenda sana na siasa, mimi kwa tafsiri yangu, ukiwa unaipenda nchi yako, unapenda mazingira ya watu wako yawe mazuri, familia yako pamoja na majirani na jamii kwa ujumla, basi definitely utakuwa ni mzazi ambaye unataka wenzako wote wawe kama wewe, sawa.
Umesema toka mwanzo.
Kwa hiyo ndio maana nikaingia kwenye Umoja wa Wazazi Tanzania, kwa sababu nilisoma kanuni zao na nini, dira yao na malengo yao, nikaona naendana na mimi ninachokipenda. Kwa sababu kule tunazungumzia masuala ya elimu, maadili yetu, lakini malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo nikaona pahala pazuri kwa mimi kwa wakati ule wa miaka 40 ni Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Kwa hiyo na wao wakanipokea vizuri, nikawa nimeenda nao vizuri. Kwa hiyo historia ni ngumu, si rahisi kufika hapa kwa mteremko fulani hivi. Mtu asione kama nimefika kwa urahisi. Wanaweza kusema wengine ameingia kwa haraka na amefika kwa haraka, lakini katika haraka zangu hawajui nimefanya nini na nini. Umeona, kujitolea zaidi ndio kumenifanya mimi nifike hapa. Sio kutaka maslahi zaidi ndio kumenifikisha hapa. Kujitolea zaidi ndio kumenifikisha hapa. Hilo lazima watu waweke kwenye mawazo yao kwamba unapojitolea zaidi una uwezo mkubwa wa kufanikiwa kuliko kutegemea nitafanikiwa kwa urahisi nikienda popote tu. Lakini kujitolea zaidi ni muhimu. Na kujitolea kwenyewe sio kwa kujitolea kwamba nataka jambo fulani. Unajitolea kwa lengo la kwamba kile ninachokitoa kipate watu wengine wapate faida na hichi ninachokitoa. Nimefanya makongamano mengi kabla sijafika nafasi yoyote, nikiwa tu na elimu yangu ndogo nilionayo ya sheria, lakini nimeweza kusaidia chama changu kwa maeneo mengi sana kwenye masuala ya mapinduzi ya Zanzibar, kuelekeza vijana wajue umuhimu wa kuwa na uhuru katika nchi yetu, muungano, faida zake. Nimepambana sana kujaribu kuweka vijana waelewe kwamba uzalendo sio tu kusema kwamba nifanye kazi, nipate mshahara, nisaidie familia yangu. Hapana, uzalendo ni kuitumikia nchi yako na watu wake na kuhakikisha kwamba inaendelea kwa nia thabiti kabisa.
Turudi shuleni kidogo. Serikali ya awamu ya tano ilizuia wanafunzi wanapata mimba wakiwa wanasoma wao wasiendelee kabisa na masomo. Kwa kwamba hatusomeshi wazazi, tunasomesha wanafunzi. Lakini serikali ya awamu ya sita imeruhusu. Wanasema imekuja na mfumo kwamba mtoto baada ya kupata mimba shuleni akishajifungua anaweza kurudi shuleni na kuendelea na masomo. Historia inakugusa wewe pia, nafikiri kama mhanga wa eneo hilo. Japokuwa sijaelewa vizuri ni eneo lake, lakini nafikiri pia ni ndoa za utotoni. Wanasema Mheshimiwa Giga aliwahi kukutana na jambo la kuolewa akiwa mdogo sana, nafikiri kwa sababu ya familia na kitu kama hicho. Nafikiri utatoka vizuri sawa hapa kwa leo. Ni nini intake yako kwenye kwamba serikali ile ilizuia Watu wasiende shuleni baada ya kujifungua na kadhalika. Serikali hii imeruhusu. Ni nini ninaona kwa hawa mabinti? Nafikiri hasa la faraja na kadhalika, au pengine nipe maoni yako juu ya hili kwanza. Ya karibu sana.
Yote ya viongozi yako sawa, kwa sababu kuna faida na hasara katika kila jambo. Hakuna faida, hakuna jambo lenye faida tu hamna hasara hata kidogo. Kuna faida na hasara kwenye jambo lolote. Kuwazuia wanafunzi ilikuwa ni maono ya Rais awamu ya 5. Alihisi pengine kwamba wakienda shule itakuwa hakuna tija itapatikana na labda tutoa fursa watu kuendelea kupata ujauzito. Lakini kwa maoni ya Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Samia, anahisi kwamba yale ni mambo ambayo yanatokea bila kutarajia wala kuwaza. Kwa hiyo pengine mtoto anakuwa very bright lakini amepatikana na jambo kama hilo. Kwa hiyo kurudi shule ni muhimu kwenye maisha yake. Huwezi kujua amepata mimba kwa mazingira yapi. Kwa hiyo yote mawili yana faida na hasara zake, lakini mimi ninalojua zaidi ni kwamba watoto chini ya umri wa miaka 18, pengine hata miaka 20 bado hajakomaa kiakili kuweza kutunza mtoto. Unajua mtoto anatakiwa atunzwe na mzazi ambaye ametulia. Akili zimetulia, mwili umetulia, physical na mentally yuko vizuri. Ndio ataweza kukuza mtoto kwa misingi inayotakiwa. Mimi bahati nzuri nimechelewa kuolewa, kwa maana ya kwamba mimi mwenyewe nilikuwa naishi mazingira magumu magumu, kwa hiyo nimepata kujifunza mengi. Lakini mama yangu ameolewa na miaka 13 na mimi nimezaliwa mama yangu akiwa na miaka 14. Kwa hiyo mazingira aliyopitia mama yangu ni funzo tosha kwangu mimi na kwa kizazi kinachokuja changu, kutokubali mtoto kuolewa chini ya umri ambao unastahiki. Mimi hata mkiniuliza olewe miaka mingapi naweza kusema zaidi ya miaka 18, sitokubali hata 18 kwa sababu nina mabinti wanne mimi ambao mmoja nimemwozesha akiwa na miaka 25 kama nilivyoolewa mimi. Kwa hiyo nafikiri kwenye kiwango hicho hata akifika 30, japokuwa wanasema kwamba muda ukiwa mrefu sana tena inakuwa ni shida, lakini sifikiri kama kuanzia miaka 25 ni jambo baya. Anakuwa amemaliza masomo yake na kama ametafuta uwezo fulani hivyo wa kujiendesha yeye na familia yake na kusaidia yule mume ambaye atakuwa naye. Utegemezi wa kutegemea mume peke yake ni shida kubwa kwa wanawake wengi sana. Na tunakwama, na utakuta hata mwanaume nyinyi mnaenda kutafuta mtu ambaye kidogo ameelimika na ana uwezo wake. Kwa hiyo sasa tukifundisha mabinti wetu na wao wakaelimika wakawa wana kiwango cha elimu chote atafikia. Unajua ujuzi hautaki uwe lazima na PhD. Mimi nina advanced diploma, lakini ni uwezo wangu ninaweza kusimamia pale popote nikipewa na kujiamini kabisa. Kwa hiyo na hao wanaomaliza darasa 7 wakapata ujuzi wote ama form 4 wakapata ujuzi wote wakaweza kujiendeleza na ujasiriamali na kazi nyingine zote za kilimo na nini, basi wakafika pahala wakapata mwenza, wanakuwa ni msaada mkubwa kwa yule mwenza, na yule mwenza anaweza asibabaike kwa sababu ataona nina family ambayo mtoto wa kike amejiweka vizuri. Lakini sio kiuchumi tu, lakini hata katika ulezi wa watoto.
Sure. Jamii ya unatoka jamii ya watu wa Pemba, ni watu ambao wana mazingira hayo ya kuozesha watoto wakiwa wadogo sana. Wewe uliwezaje kulewa ukiwa mtu mkubwa kiasi hicho? Pengine au uliwahi au ulikutana na vigingi vipi mpaka ukajikuta umeolewa na umri mkubwa? Yes.
Jamii ya kuozesha watoto wadogo sio Zanzibar peke yake. Mimi bahati nzuri miongoni mwa Watanzania ambao wametembea maeneo mengi ya Tanzania na mimi ni mmoja wapo. Nimezaliwa Mtwara, nimesomea Lindi, Mtwara, Bukoba, Mwanza, Pemba na Unguja yake. Kwa hiyo sasa nimejaribu kupita maeneo mengi na nimeona mazingira kama hayo yapo ya uozeshaji wa watoto wadogo, sio Zanzibar peke yake. Kwa kweli ni jamii nyingi za Watanzania wanapenda kuozesha watoto wadogo maeneo mengi sana, umeona. Kwa hiyo sasa hili si jambo la Unguja, lakini mimi historia yangu ya maisha ya mamangu ndio imenifanya niweze kuona umuhimu wa mtoto wa kike kuchelewa kuingia kwenye ndoa, kwa sababu matokeo aliyoyapata yeye na matatizo ya watoto alivyotulea na jinsi tulivyogawanyika na wengine wakashindwa kusoma, mimi naweza kusema ni kudra ya Mungu imenifikisha hapa. Pia pamoja na jitihada na ile uzoefu wangu, lakini pia na Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa.
Labda kwa sababu ya muda, labda kifupi sana kidogo tu utuze kidogo kwamba yani mazingira ilikuwa yani kidogo sana kwa ajili tu ya muda, angalau na pia kwa ajili ya watazamaji wetu. Ya kwako yani ya
Mazingira yangu, unajua mazingira ya kuhama huku na huku kimasomo pia inakuwa ni shida, kwa sababu huwezi kusoma kama shule 10 mtu mmoja alafu ukawa kwenye yani stability nzuri sana, ni shida. Kwa hiyo unatoka Mtwara nasoma Lindi, nimesoma Bukoba, nikasoma Mwanza, nikaingia Mwanza sekondari, nikatoka nikaenda Pemba, Pemba nikasoma sekondari form 3, nikakutana na mtihani form 4, nikapelekwa Unguja. Kwa hiyo utakuta yale mazingira tu sio rahisi wala rafiki kwangu mimi.
Nakutana na mambo tofauti na kila kitu. Kwa hiyo mazingira ya masomo peke yake ya kujulisha kwamba sikupita kwa urahisi. Na ukizingatia kila mtihani ninaofanya nilikuwa nafanikiwa.
Yaani ni maanisha kwa upande wa mama mazingira yake si ile koje
Kwa upande wa mama nilivyosema ameolewa miaka 13. Kwa hiyo utakuta mimi nilizaliwa miaka 14 na wakati ana miaka 15 na kidogo ameongeza mwingine. Na mimi baba yangu ni mwingine na wengine ni baba yao mwingine. Kwa hiyo utakuta mambo ni mengi sana yanamkuta mtoto wa kike anapokuwa katika umri mdogo. Aidha atashindwa kuhimili ndoa, atashindwa kuhimili watoto kuwatunza, atashindwa kuhimili familia kuitunza. Hivyo vyote vinawezekana. Na mwisho wa siku ni talaka. Hakuna jingine. Kwa hiyo utakuta talaka nyingi, ndio maana mimi napiga vita kuolewa watoto mapema. Talaka nyingi sana zinatoka kwa watoto wanaolewa wadogo, umri mdogo. Na tukishakuwa na talaka tuna utelekezwaji wa watoto. Yaani vitu vingi vinakusanyika pamoja, utakuta maisha yanaharibika moja kwa moja.
Neno lako sababu kwa mabinti hawa na wazazi kwa kama kwamba yani hasa kwanza tuanze na mabinti ambao wako ndo unajua umri ule nafikiri pia wakati mwingine unachochea sana mambo kadha wa kadha. Hasa ule umri wa sekondari ule wanakuwa ndo wanaanza ndo wameanza kwenye ukuaji. Inafika sehemu unaweza kulaumu wazazi, lakini hata wao tu wenyewe wanasema yani wanadhani maisha yamefika. Ule umri huwa ni mbaya sana. Lakini pia wanashindwa kutimiza yale malengo ambayo wanayo, wanakimbilia mambo ambayo bado si umri wao. Na lakini pia neno pia kwa wazazi pia ni lipi? Namna gani nzuri ya kuweza kuwa raise hawa? Unajua kunatofautiana namna ya kumtreat mtu ambaye ndo anaingia kwenye utu uzima. Nadhani kwa uzoefu wako labda nini kifanyike?
Yeah. Nafikiri inabidi turudi kwa wazazi. Wazazi mimi nimeshaanza kupambana nao. Tunakwenda sehemu mbalimbali kupitia wadau wetu mbalimbali wanaopinga ndoa za utotoni. Kilichokuwa kikubwa zaidi hapa kwa wazazi, lazima tutoe elimu tosha kwa vijana wetu wanapobadilika umri kimaumbile. Hata na mimi nimepitia. Wakati wetu tulikuwa na vitabu tunavisoma wakati tuko primary, Msichana Ujifahamu. Vitabu kama vile vimepotea sasa hivi. Msichana Ujifahamu ni kitabu ambacho kinakuelekeza wewe hisia zako za maumbile zinakwendaje unapotoka katika miaka 13, 14 kwenda mbele huko. Kwa hiyo namna gani ya kuzihimili hizo hisia zako ili usiharibikiwe katika maisha yako. Hakuna msichana ambaye hapitii kwenye maumbile hayo. Unakuwa na tamaa fulani zinaingia katika mwili na hisia fulani ambazo wengine wasipozidhibiti vizuri zinawapelekea kwenye mimba ya utotoni. Kuanza mapenzi kabla ya muda ni vitu ambavyo mimi napigana navyo na kuwafahamisha watoto wetu wa kike waweze kupambana navyo kwa namna yoyote. Nchi za wenzetu wanatumia uzazi wa majira. Nisingependelea hilo kwa sababu linaendeleza masuala ambayo hayataleta tija katika faida yetu katika nchi yetu. Kwa hiyo ningerudi kwa watoto wangu wa kike kuomba sana waangalie miili yao inapobadilika na maumbile yao. Wakiona hisia zinaenda vibaya, wao wataona ndio hisia nzuri, lakini si nzuri kwa sababu muda wake haujafika bado. Ukiendekeza hisia hizo utaingia kwenye mapenzi ya utotoni, utakuja kupata mimba zisizotarajiwa ambazo ni za utotoni, utashindwa kuconcentrate kwenye masomo yako na maendeleo ya maisha yako, utaingia kwenye shida ya ulezi ambayo hukuifikiria wala hutoiweza. Kwa hiyo kwa wasichana naomba sana wajaribu kudhibiti miili yao na wajue kwamba madhara ya matamanio ya miili yao yatawaleta katika maisha magumu baadaye. Wasubiri na kustahamili kama ambavyo mimi nimeweza kufanya na wengine ambao wameweza kufanya. Kwa hiyo kwa wazazi, narudi tena, wazazi nao tuna wajibu mkubwa sana. Wazazi hatuna muda na watoto wetu katika karne hii tulionayo. Turudi tuwe na muda na watoto wetu. Mimi nina kazi nyingi kama wewe unavyoniona na ratiba zangu ni ngumu sana, lakini ninapopata time na wanangu naongea nao. Kwa hiyo naomba na wazazi wenzangu wasichoke kuongea na watoto. Ule muda tunaopata mchache, hata kama nusu saa, tusisahau kukaa na watoto wetu. Tuwaelekeze japo mawili matatu kila tunapokutana. Kwa hiyo utakuta hata mimi wameshajenga utamaduni watoto wangu. Wakishaniona wote wameshakuja. Kama kuna jambo lolote tayari wananipa hapo. Wananifidi na mimi nawajibu, haya, hili fanyeni hivi, hili fanyeni hivi. Kwa hiyo naomba sana wazazi tuwe karibu na watoto wetu kwa namna yoyote itakuwa.
Mawili ya mwisho. Mheshimiwa Giga, wengi walipiga kelele kwamba bunge hili lina yani chama kimoja ni wengi zaidi. Yani, of course ni bunge la chama kimoja. Tofauti na bunge la 11 lilikuwa na mseto mkubwa sana. Hivi tofauti ni nini? Kibunge lakini yani kama muhimili, tofauti ni nini ya kuwa na mseto? Tulikuwa tuliona wabunge wengi sana cha upinzani Chadema na nini kule kwa na mawe, lakini sasa hivi naona CCM ni wengi Lakini hata hoja zao ukutana wengi wakizungumza, wakaanza kuzungumza wana serikali imefanya hiki na hiki. Si yani ukosoaji wa serikali ni mdogo sana tofauti na ilivyokuwa kule. Tofauti na mabunge haya mawili ni nini kwa ustawi wa jamii lakini pia kwa Tanzania yetu?
Kwa kweli nilisema kwamba upinzani ni tunapata mawazo mbadala ya kwenye serikali, lakini sio kwamba ndo ukiwa katika chama tawala ndo usiwe na mawazo mbadala, hapana. Kwa hiyo hiyo ni mentality tu ya wabunge wenyewe pengine, lakini hakuna mbunge yoyote awe anatoka kwenye chama chochote ambaye anazuiliwa katika bunge kwa mujibu wa kanuni kutoa maoni yake ya kuishauri serikali. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kuwe na tofauti. Hakuna haja ya kuwa na tofauti. Hata ukiwa ni CCM, kama una mawazo mbadala ambayo unaona serikali hapa inakosea, nikishauri hivi tutakwenda vizuri, tunaweza kusema, na wala kanuni za bunge hazitukatazi. Lugha tu inatakiwa iwe ya staha. Na kupongeza tu serikali hata kama imefanya sivyo pia naye ni tatizo. Kwa sababu huwezi kusifia kwamba hichi kitu kizuri kumbe kibaya. Ukiona kitu kibaya una wajibu wa kusema kwamba hiki kitu si kizuri, hata kama haukufurahi, lakini mwisho wa siku utakumbuka kwamba haya maneno niliyosema yalikuwa sahihi. Kwa hiyo sifikiri kama kuna sababu ya kuwa tofauti baina ya bunge la 11 na la 12. Wabunge ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe anatoka chama chochote, na ni mwakilishi wa wananchi, ni mshauri wa serikali. Kwa hiyo sasa tukiwa na hofu ya kwamba eti kwa kuwa tunatoka chama tawala tusishauri serikali, tutakuwa tunaharibu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wabunge kuongea kwa lugha za staha, lakini kushauri pale ambapo tunaona kwamba serikali inaweza kuwa imekosea.
Bunge la 11 na 12, kuna siku umewahi kukutana na wakati mgumu sana, labda uko kwenye kikao kama mwenyekiti wa bunge unaendesha kikao, kukutana na mazingira ya kulazimisha kuingia kwenye kwaro na mbunge yeyote, pengine bunge la 11 na bunge la 12.
Kwa kweli pale kwenye kiti nashukuru Mungu kwamba uvumilivu wangu uko kwa hali ya juu fulani hivi. Sina hasira za haraka. Kwa hiyo inapotokea mbunge amezungumza vibaya sana, naweza nikamkanya kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hakuna mbunge ambaye amenikaidi. Wabunge wote nikishasema mara ya kwanza na kuambia ukae chini, mara ya pili, hata upande wa upinzani bunge ya 11 walikuwa wanaheshimu kwamba huwa sina hasira za haraka, kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kuzozana na mimi. Ingawa mara chache zinatokezea fujo, ikiwa vurugu nyingi na kelele nyingi, unaweza usisikilize kinachotokea, kwa sababu huyu anawasha mic, sengine huyu anawasha mic. Sasa yule ambaye anakusudiwa zungumza unaweza usimsikie. Mimi bunge la 11 nisikitika sana. Kuna mbunge kutoka Zanzibar mmoja alizungumza kauli ambayo mimi nilikuwa sikuisikia, lakini wabunge wote walisimama upinzani wakaona kama wametukanwa. Nafikiri alizungumza kama, nafikiri kuna sauti kama zinabwekwa sijui za mbwa kama hivi, neno sio zuri, ambapo ilikuwa ni siku ya mwezi wa Ramadhani. Kwa kweli hata na mimi ningesikia hilo neno ningestopisha kabisa, nikasema kwa kweli hiyo sio lugha nzuri, hata kama imezungumzwa na mtu wa CCM. Lakini kwa vile sikusikia na ikatokea vurugu kubwa na ikasababisha hata spika ingie na mimi nitoke, kwa sababu nilikuwa sikuelewa kitu gani, nikaona wananifanyia fujo, nikawa tayari kuwatoa nje ili tuendelee na mjadala. Sikuwa najua kinaendelea nini, lakini baadaye niliomba radhi kwa sababu nilijua ni jambo ambalo sikukusudia, lakini nisingependa ionekane kwamba nimeachia mtu hata kama ni CCM ametukana alafu mimi naendelea na kiti. Si jambo la busara.
Okay. Kuna hivi katika maisha yako ya jumla kuna tukio ambalo pengine isha kutokea au utalisahau kabisa, iwe ndani na nje ya bunge, kwa kimsingi ilikutoa kwenye pengine anga moja.
Kwa kweli nashukuru Mungu, kutoka udogo wangu mpaka ukubwa wangu nimepitia mambo mengi, lakini hakuna jambo ambalo limenikwaza mpaka nikashindwa kuhimili kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu kwa hilo. Mazingira yote magumu niliyoishi nayo, lakini sikuweza kukutana na jambo ambalo linanikwaza mpaka kiasi kwamba nikashindwa yani kuhimili. Isipokuwa kuna mambo mazuri ambayo yamenitokezea baada ya jitihada kubwa niliyofanya, kama haya ya kuweza kukubalika kwa mbunge wa Umoja wa Wazazi Tanzania. Jambo ambalo sikulitarajia. Ambalo limenipa moyo sana kuona kwamba jitihada zangu hazikuweza kushindwa kuonekana na wenzangu.
Neno kwa Mheshimiwa Rais, labda tunaambiwa anapiga mwingi sana. Una neno kwa Mheshimiwa Rais pengine hiyo? Karibu.
Mheshimiwa Rais, kubwa mimi namuombea afya njema, umri mrefu na uwezo wa kuhimili nchi yetu ya Tanzania. Naamini ana uzoefu wa muda mrefu akiwa serikali ya Zanzibar, lakini pia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tokea akiwa waziri wa nchi ofisi ya Muungano.
Lakini na pia akawa makamu wa rais. Kwa hiyo pamoja na kwamba yupo sasa hivi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba, lakini bado nauamini uwezo wake mkubwa na uzoefu wake katika taifa hili. Kubwa mimi nimuombee tu, naamini anaweza, nimuombee tu Mwenyezi Mungu amzidi kumsimamia na sisi wa Tanzania tuzidi kumuombea ili nchi yetu iweze kwenda vizuri. Kwa sababu hatuwezi kufanya jambo lolote jingine ambapo Mwenyezi Mungu anaweka mipango yake, isipokuwa na sisi tufuate na tumpende kwa dhati na tumsaidie kwa dhati.
Yeah, mheshimiwa sana sana, ingawa nataka nijue kama kuna mwanao anayefuata nyayo zako pengine, kuna kati ya watoto wako kuna anayefuata siasa labda?
Hapana, mpaka sasa hivi hakuna. Wote wanasoma, wengine science, wengine wanasoma mambo ya travel and tourism, wengine wanasoma mambo ya software, kila mmoja na yake.
Kila mtu na njia yake.
Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye amechukua masomo ambayo mimi
Kitaaluma wewe ni mwanasheria kitaaluma, eh?
Ya kitaaluma mimi ni mwanasheria, lakini nishawahi kuwa kwenye sehemu yenu ya habari.
Okay.
Nimeshakuwa karibu miaka 10 television Zanzibar.
Oh, okay, kwa mwanahabari mwenzetu. Okay, asante sana mheshimiwa kwa muda wako na kwa nafasi yako ya mtazamaji wa Uhondo Online TV. Alikuwa ni mazungumzo maalum kabisa na mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Najma Giga, na hapa ndio mwisho wa mazungumzo yetu. Mimi ninaitwa Brighton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba, na hii ni Uhondo Online TV.